Kumkaribisha ili kwamba akaweze kuingia, akaweze kujua ya kwamba, akaweze kutueleza ya kwamba ni umri gani ambao unastahili kuingia katika mapenzi. Na niko na mtaalamu hapa nyuma yangu ambaye ataweza kukueleza wewe mtazamaji ya kwamba umri huu unastahili kuwa namna gani. So karibu sana katika live yetu hapa ukaweze kueleza mtazamaji ya kwamba ni umri gani ambao anastahili kuingia katika mahusiano.
Ehe, asante sana yule ambao unanitazama na mimi ni mshauri wa masuala ya ngono na mambo ya kitandani pale.
Naam, naam,
Ehe, kwa majina yangu mimi naitwa Ben. So tukijadili ama ni umri gani ambao mtu anapaswa kuingia katika mapenzi.
naam,
Kwanza kabla hujaingia katika mapenzi unapaswa ni hali gani ile ama uko financial stable, kwa sababu unaweza ingia katika mapenzi na ukuwe hauko financial stable. Ile ni jambo ambalo litakutatiza sana katika maisha yako ama katika ndoa yako ama katika ile mapenzi ambayo utakuwa unaingilia. Na so katika kusema katika mambo na umri, ukiwa katika umri wa, najua serikali inasema kuanzia umri wa miaka 18, lakini kwa miaka ya hivi tukiangalia watu ambao wako chini ya miaka umri ama wako na umri wa miaka 18 bado ni wanafunzi sana, na wanafunzi kuingilia katika mambo na maswali mapenzi, basi huenda ikawatatiza katika masomo yao.
naam, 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 naam.
Hivyo basi
Yaani wewe
unapo
Yes.
unasema sijui wanafunzi wakiwa kwenye hiyo mahusiano yanaweza kuwatatiza kwenye masomo yao.
kusikia
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia tangu unavyosoma hujawahi kuwa na mahusiano, eh?
Naam, naam. Naam, wako katika mahusiano lakini hairuhusiki kwa sababu bado ni wachanga sana.
Mm.
Hilo ni jambo la kwanza, sijui kama unanielewa.
Yaani yaani hiyo kitu kwa mtazamo wako utaweza kusema, lakini kwa maisha ya sasa hiyo kitu haiwezi ikawa eti mwanafunzi kabisa, yani ni wachache mno wanaenda bila kuwa, lakini wengi lazima, yani sijui kitu gani kinawakumba hiyo kitu lazima.
Eh, naam, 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 ndio. Ni lazima, lakini tunataka tueleze ya kwamba jambo lile liko na madhara yake.
Eh,
Sasa ni lazima tuelezee ya kwamba ukiwa wewe ni mwanafunzi inafaa kudeal na jambo moja, si ndio?
eh. Unajua kitu kusema aache hiyo kitu haiwezekani kwambia, haiwezi ikawa hata siku moja. Kwa hiyo jibu tu nini hiyo ushauri sio kitu pekee mnaosoma watoa karibu wanasoma, lakini mtu ya kubadilika kusema aende stable kabisa eti niwe katika masomo tu, hiyo kitu haipo, haipo,
Kwa hivyo hiyo haiwezekani hiyo.
haiwezekani. Yaani tutadanganyana tu, hiyo haiwezi ikawa.
Sasa ndiposa tunataka tuelezee ya kwamba kama mwanafunzi kama mwanafunzi inafaa ya kwamba ukadeal na kitu kimoja peke yake.
Eh, mm, eh,
Unajua hawezi shika njia mbili kwa wakati mmoja, si unanielewa? Hawezi shika njia mbili kwa wakati mmoja.
eh,
Sasa kama mwanafunzi wakati wako haujafika, na pia haistahili kurupukia haya mambo, unaelewa?
mm,
Sasa basi, kama wewe ni mwanafunzi basi shika njia moja tu ile ya masomo.
eh.
Wakati utafika, wakati wake yule mwanafunzi utafika, yule ataingia katika mapenzi. Lakini kama wewe ni mwanafunzi na unaingia kwenye mapenzi hiyo
Kitu
Na unajua tukiangalia, unajua mapenzi ni kitu ambacho ni kitu kitamu sana, ni kitu ambacho kila mmoja anapenda kuingia. Unaona, so masomo na mapenzi ni vitu viwili ambavyo viko tofauti sana. Unajua masomo unafaa ufocus, akili ikiwe imetulia, lakini sa-
Sonjera, Sonjera.
lakini sasa mapenzi ile ni kitu ambacho unakiona tayari na unakifuata.
Hivi, kwanza hivi ulishawahi kusoma na wale watu nakwambia, yaani bila hiyo kitu hata masomo yenyewe hayapandi.
Naam.
Eh?
Kwa hivyo
Kwa watu kama hao.
Kwa hivyo unataka kusema ya kwamba bila mapenzi shuleni masomo haiko kabisa, masomo hayaingii kabisa.
Nasema mapenzi, yani sijui niseme kitu gani. Yanaweza ikawa, lakini yani tathmini ya kwenye shule, ukienda shule yoyote kuja kuangalia wanafunzi wasiokuwa kwenye mahusiano ni wachache mno kuliko waliokuwa kwenye mahusiano. Yaani, hiyo kitu tushajiwekea kichwani mwetu, haiwezi ikatoka yani.
Yaani hiyo
Mapenzi, yani mapenzi mdudu mmoja hivi anaitawala kichwa.
Yaani hiyo basi iliingia kwa akili ikaganda, haiwezi ikatoka kabisa.
Haiwezi. Wewe inaweza kukutoka? Eh?
Kwa sababu mimi sahi wakati mimi niko mwanafunzi
Eh,
nilijaribu, lakini nikasema acha niache kwa sababu nilikuwa nataka ni focus kwenye masomo peke yake.
hajakukuta hiyo mapenzi, hajakukuta.
Si mambo nakuwa eti bado haija. Pia mimi nilikuwa hivyo nilipokuwa mwanafunzi, nilikuwa natamani sana kuingilia haya masuala, lakini nikisema nikiingilia haya masuala basi katika masomo yangu nitarudi nyuma kidogo. Kwa hivyo acha niyaweke pembeni kiasi ili nishughulikie hili jambo moja. Najua njia mbili huwezi fuata njia mbili.
Eh?
Njia mbili, naam, naam,
Na nataka nikwambie hivyo kwamba njia mbili hii, njia ya mapenzi na njia ya masomo. Unapofuata hizi njia mbili na kuhakikishia ni njia moja ndio itakayofaulu peke yake, na ni gani?
Mm.
Ni ya mapenzi ndio itakayofaulu.
ndio itakayofaulu. Sasa
Kwa sababu hiyo ni njia, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho ni kitamu sana sana.
ni unajua mapenzi ni kitu kitamu. Sasa nasema hiyo ndio itafaulu.
Sasa, ngoja kwanza.
Ah?
Kuniambia watu wote faulu hawa hawana mapenzi. Yaani sasa nikwambie watu wengi sana wanaofaulu ni wale wanaojihusisha kwenye mapenzi.
Ah,
Ah. Unaweza nielezea, unaweza tuelezea labda ni kwa namna gani ama ni njia zipi?
eh, ni kwa namna gani? Kwa sababu kuna yule ambaye yuko pale shuleni yuko katika mapenzi, lakini anaona masomo yamemlemea.
Mlemea.
Sasa wewe, hebu tuelezee kama uko katika mapenzi, ni namna gani ambayo unaweza kufanya uko katika mapenzi, yani ukabalance mapenzi na masomo mpaka ukafaulu
Eh.
Mpaka ukafaulu.
vizuri. Tuelezee.
Ah, mimi sijawahi kufanya. Kwa hiyo sijui, ila watu wangu wa karibu
Eh,
Eh.
walikuwa wanafanya.
kwa hivyo
Na kuna mtu mwingine anakwambia kabisa kabla ya kufanya, mfano tukiwa kwenye mtihani, kabla ya pepa, mfano leo Jumapili, kesho ndio Jumatatu pepa, nakwambia lazima niende kichwa kikae sawa, kesho niingia kwenye pepa, na nikiingia kwenye pepa nafanya vizuri kabisa
naam, ndio, naam. Kwa hivyo kwa hivyo sasa ukiingia katika mapenzi kama ni Jumapili na Jumatatu ni mtihani, unafaulu kabisa hapo.
Pembeni hapa hapa. Yeye mama yake umemuona huyu hapa.
kabisa.
Ah, hiyo ningejua hiyo ningejaribu sana.
Labda tungejua miaka hiyo yetu tungejaribu tuone kama sasa labda tungekuwa mbali sana.
Tunalala.
Sasa
Hatujalala. Yaani mbegu ile toka tuzalisha tulikula mijogoo mingapi?
sasa mimi ukiingia naingia mazima,
Yaani mijogo yake.
Hiyo
Acha tu haina.
kitambo tungejaribu sana, hiyo tungejaribu.
Umeona huyo huko analalia ndani.
lakini mimi siwashauri watu wafanye hivyo.
Hata chini hapo pembeni kwenye stuli huku ukutani.
Mimi kwa mtazamo wangu tu.
Oh, ni wako.
Huo ni kwa mtazamo wako.
Hujatotoa.
Ah,
Naam, swala lingine lilikuwa twalizungumzia ni hili.
Wewe kwanza juu.
Kwa mfano hauna kazi na hauna, tuseme ni mwanaume hana kazi na hana pesa, je, aingie katika mahusiano ama asiingie?
Ulalie kwanza juu. Ungezalisha. Tulikuwa na umri kama huo, umeona
unamsemea mtu gani? Ah, ana kazi
Na hana
umri kama huo
ana
pesa.
tunategemea
Je, aingie kwenye mahusiano?
Je, anaweza kuingia katika mahusiano ama atulie kwanza, atafute pesa, atafute kazi, apate pesa ndio aingie katika yale mahusiano?
Kuzungumzia mtoto wa kike wa kiume?
Tuseme tu wa kiume.
Mwanaume kutafuta pesa, pesa ya nini? Una pesa?
Unajua kuna wale ambao tayari wamebahatika, wamepata kazi tayari, wamepata pesa, lakini kuna yule ambaye yuko pale mtaani anateseka, hana mtu wa kumpatia kama fomu za kupata kazi vile.
habari mwenyewe.
Sasa hana pesa, hana kazi na pia hana njia nyingine ya kutafuta pesa vile, unaona. So na anatamani kuingia katika mapenzi, mahusiano au mapenzi. Je, unamshauri vipi ingekuwa ni wewe?
Atafute pesa kwanza.
Atafute pesa kwanza ama aingie kwa mapenzi atafute pesa baadaye?
Hana pesa.
Hana kazi.
Alafu anataka mapenzi.
Naam.
Ana utindio wa ubongo. Hayuko sawa.
Hivyo ni
Siwezi kuendesha hivi hivi nakwambia, yani hakuna mwanamke asiyependa hela, ila kuna kuzidiana.
Kwa hivyo lazima uwe na hela kwanza.
Lazima uwe na hela kwanza.
Mbele.
Kwa hivyo ngoja nataka nikuulize.
Eh.
Sasa kwa mfano wewe ni mwanamke, utakuwa unafuata upendo kwenye yule mwanaume ama utakuwa unafuata hela?
Kitu yani usichokielewa sisi kwa wanawake. Kwamba tunapata pesa tunapata hela, hapana.
Naam.
Unaweza ukampenda mtu vizuri sawa. Sasa mtu hata vocha inamshinda ukupa. Kwa hiyo kuna mahusiano gani? Alafu tena wanakuwaga hivi, nipigie video call, alafu akutumii hiyo bando. Mimi hiyo hela ya wapi?
Sasa unajua kwenye
Alafu anakaa anakwambia eti nitumie jelo ya vocha. Watu kama wanachukia hivi.
Sasa unajua kwenye haya maswala inafaa mwanamke na mwanaume washirikiane. Unaona, sio kwamba umeingia katika mahusiano kama mwanamke basi unategemea kila kitu upate kutoka kwa mwanaume.
Mwanaume.
Hiyo haifai. Inafaa pia wewe.
Sio, unajua vingine, unajua vitu vingine sawa, mtu hawezi akavipata vyote.
Ndio.
Tuseme akufanyie vitu vikubwa, vidogo tu vinamshinda. Sasa mtu huyo wa nini?
Oh, kwa hivyo sasa unamshauri ya kwamba akae kwanza, atafute kazi, apate hela ndio aingie katika haya masuala ya mapenzi.
Yaani akiingia kwenye mapenzi akiwa na maokoto atayafurahia hata mapenzi yenyewe.
Raia.
Atayafurahia hapo.
Eh, hajaita mtu anaitika.
Eh, ndio hivyo.
Sasa mtu yani hata usipokuwa na pesa mwanamke mwenyewe anakudharau
Ndio hivyo, yani ndio mapenzi ya siku hizi haya, yani ukikosa pesa vile unadharauliwa sana, yani ndio hivyo.
sana.
Lakini unajua kitambo ilikuwa sio hivyo. Kitambo mapenzi, mwanamke na mwanaume wakishikana, hata kama hawana hela, lakini wakishikana kama upendo uko pale, basi wataishi pale na amani, wataishi pale na furaha, hata kama hawana hela. Lakini siku hizi mambo.
Ushasema zamani, tap tap the screen guys. Ushasema zamani.
Lakini
Hii haya mambo ya kisasa hivi.
Naam,
Hicho kitu hakiwezi kikaa, yaani eti mtu eti tushikane tu wenye mapenzi, yaani kazi yake tu wewe nakupenda nakupenda wewe, hapana.
lakini
lakini si lakini si ni vizuri kwamba unapopata mtu ambaye hana hela vile, ukianza mahusiano na yeye ili mnaanza kutafuta pesa nyote kwa pamoja, mnaanza kutafuta mali vile kwa pamoja, si huoni kuwa ni
Hata kwa mimi ninalo.
ni raha
vizuri hivyo
ama haiwezekani?
ama haiwezekani?
Unajua nini?
Naam,
Ehe.
Pesa sijasema pesa zile za kununulia magari, sijui za kufanyeje, sijui za kutoa out, sijui nini.
naam,
Pesa anayozungumzia hapa kwa mahitaji madogo madogo.
ndio, naam.
Na hizo hizo pesa za mahitaji madogo madogo kuna wanaume zinawashinda. Tuseme tu vocha tu ya 500 mtu inamshinda.
Sasa
Sasa huyo yani yuko kwenye kundi gani?
sasa si sasa mtakuwa mmependana, mnashikana vizuri, mnaenda mnatafuta.
Wewe hakuna mapenzi bila maokoto. Oya ufikirie. Ah, huku wako maisha haya.
Maisha yamebadilika. Kwa hivyo sasa, kama mimi sina pesa, basi mambo ya mapenzi ni sahau kabisa.
Usahau kabisa,
Chill, tafuta pesa, ukipata tena ukipata pesa wanawake wanakuja wenyewe.
Naam,
Yaani wewe kazi yako unakaa.
unakaa tu wanakuja wenyewe
unakaa tu.
Wanakupata wenyewe, yani wenyewe.
sasa.
Aha. Sasa hilo ni swala zuri sana, umetujibu vizuri sana.
Nzuri.
So tunawaambia vijana ya kwamba watafute kazi kwanza, wapate maokoto, wapate pesa vile ndio waanze ingilia katika haya maswala ya mapenzi ama katika haya maswala ya mahusiano. Ni vizuri sana,
Kabisa. Tafuta pesa uingie kwenye mahusiano. Kama una maokoto basi ndugu yangu, kula lala, uamke, maisha yaendelee.
Ni hivyo kabisa.
Ni hivyo.
Sasa basi wale ambao wanataka mapenzi na hawana maokoto.